Watanzania wenzangu, leo nina furaha sana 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 kwa kujiunga na NSSF kwa mara ya kwanza. Niishukuru sana wizara yangu kwa kunifanya niwe miongoni mwa wanachama wa NSSF. Kwanza kabisa nasema najiona nimechelewa, tena nimechelewa mno kwa faida kubwa ambazo nimeweza kuzifahamu. Aisee, na washauri sana Watanzania tujiunge na NSSF. Mimi nitaanza kuzungumzia engo moja ambayo niseme inanihusu sana, kwa sababu kama mnavyojua mimi ni mwanamuziki wa Singeli na ni malkia wa Uswazi. Napenda sana jamii yangu ya Uswahilini, nawaangalia sana jamii yangu ya Uswahilini, na kama ambavyo nimewaambia kuhusiana na NSSF, na wenyewe pia wametuangalia sisi watu wa hali ya chini. Unataka kujua wametuangalia kwa namna gani? 20,000 kila mwezi, lakini bado unaweza ukasema 20,000 kila mwezi huna. Unaweza ukajiwekea 1,000 kila siku, 1,000 kila siku, 1,000 kila siku, unajikuta ule mwezi sio 20,000, una 30,000. Hela ambayo inakuja kukusaidia wewe uzeeni. Lakini bado haijaishia hivyo jamani. Kuna faida nyingi ambazo unazipata ukishajiwekea sasa hivi. Ukishafika umri wa miaka 55 kwenda 60 huko, unajikuta wewe unapokea mshahara kila mwezi kama unafanya kazi, kumbe ushajichokea na maisha yako yanakwenda vizuri. Lakini pia bado ni kwamba hata kama imetokea ghafla umepata matatizo, labda pengine umefariki, bado warithi wako watapata chochote kilichokuwepo kule. Na hata pale ambapo mafao yako unaanza kupewa kila mwezi, kuna yale ambayo unapewa kwanza asilimia kama 25 kwanza, hayo unapewa, chukua kwanza hayo, jiweke sawa katika utu uzima wako, jiweke vizuri, oga oga, kaa sawa, jiweke sawa kupokea kila mwezi, unapata mafao yako. Tumekuwa tukiona kwamba ni wafanyakazi ndio ambao wanaweza kuingia kwenye NSSF, lakini hata sisi mama ntilie tunaingia, sisi wauza mboga mboga tunaingia, wauza genge tunaingia, mimi mwenyewe msanii ndio nishaingia. Yaani hata ukifanya biashara gani, hata duka, hata nini, tunaingia jamani. Sio mpaka wafanyakazi kama ambavyo tumezoea tukisikia tukifanyaje. Hata sisi wauza dagaa tunaingia, tunaweka bukubuku letu, na ikifika mwisho wa mwezi una 30, una 20, umeingia. Ukija kuzeeka haka wajitanua tu, una wasiwasi mpana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.